Naam.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Ghost hapa kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Umetuma ujumbe kwamba unataka kupatanishwa na Baba Chantel.
Nimetuma.
Nini imefanyika jamani, Mama Chantel?
Ilikuwa last December.
Last December, eh?
Hapo mbele mbele hapo nyuma nyuma tulikuwa tunasumbuana na yeye.
Kwa nini?
Alikuwa anatoka kwa nyumba anakuja saa 6 ya usiku abai chakula, alafu anaenda, akikuja nikimuuliza anaanza kunichapa, niko na mtoto mdogo.
Una mtoto wa miaka mingapi?
Mi sahii niko na mtoto wa mwaka 1.5.
Okay, 1.5. Mtoto ashakuwa mkubwa, sio?
Ashakuwa mkubwa.
Na sasa mlikosania nini?
Tulikozania tu juu ya mpango wa kando, alikuwa anaenda tu anakuwa okay, huyu demu alikuwa anampigia simu saa 6 ya usiku.
Mwanadada.
Alafu anatoka anajifunga towel anaenda kuongea kwa balcony.
Aha.
Alafu nikimuuliza hiyo ni vita, anaweza kunichapa na nitaandika na nitolea vitu zangu nje.
Na ulikuwa unajuaje ni mwanadada anampigia simu?
Nilikuwa najua tu, alafu nikimuuliza anasema huyu mwanadada ako na right ya kumpigia simu. Alafu wengine watu wako hawako wananipenda.
Aha. Watu wa kwao wako wanakupenda. Na mmekaa kwa hii ndoa kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Una miaka mingapi Mama Chantel?
Hii niko na 22 years.
Na yeye?
Yako na 27.
27, eh? Okay.
Alafu kuna simu yenye alikuwa amenibaia akapelekea huyu dem.
Ati simu ambayo alikuwa amekununulia akapelekea huyu mwanadada.
Akapelekea huyu mwanadada, kumuuliza akaniambia iko kwa fundi. Kumuuliza ni nini, iko wapi simu, ananidanganya iko kwa fundi. Mwisho angapata amepelekea huyu dem.
Ulijuaje?
Nilipata picha ya huyu dem akirudisha hiyo simu kama imepasuka.
Simu ilikuwa imepasuka.
Alikuwa amepasua.
Alafu akakurudishia.
Akanirudishia lakini hakunipea. Yeye akaenda akatengeneza akaanza kutumia. Alafu alikuwa anajibaia chakula kwa nyumba, mimi hakuwa ananibaia chakula. Mimi na mtoto nabeba mtoto naenda na nafulia watu manguo, napata chakula tunakula na mtoi. Alafu nikikosa chakula mimi na mtoto tunalala njaa, yeye anakula kaa tunamwangalia. Sasa mimi nataka nimwombe msamaha kwenye nilimkosea, nataka nimwombe msamaha. Juu nilikuja nyumbani after kufika kwetu akanipigia simu akaniambia yeye ashaoa.
Akakwambia shaoa.
Mpaka watu wa kwao sasa wakaniambia, hawa manti zake wakaniambia ako na bibi saa hii, saa mimi nikae kwetu.
Hiyo sasa wewe ulitoka huko lini?
Nilitoka huko Disemba tarehe 23.
Okay, kwa hivyo ungependa kumwomba msamaha mrudiane.
Mimi nataka kumwomba msamaha, hata mtoto ananisumbua, hata hakuna kitu ananisaidia.
Lakini sasa kama ameshaoa, wewe utakuwa sasa ni mke wa kwanza ama wa pili?
Mimi sasa sijui nitakuwa aje, but
Ungetaka mrudiane.
anashinda akinidanganya ati huyu demu akienda nyumbani atanitumia vea nirudi. Sasa mimi sijui itakuwa aje. Ndio nataka nijue msimamo wake sasa.
Okay, sawa.
The number.
Haya. Oh, Mama Chantel.
Na
Najaribu kumpigia mume wako lakini simu inaita tu apokei, sijui ni nini.
huwa anasikiza Radio Jambo.
Ah, kwa hivyo huenda anajua tunamtafuta, sio?
Ni kama.
Ah, wacha tuone, lakini unajua sitaki mimi kukata tamaa, ningependa pia tusikie kutoka kwake, manake kusikia habari kutoka kwa mtu mmoja saa ingine huwa inakanganya. Kwa hivyo acha tuangazie kama tutajaribu kumwangazia tuone atasema vipi.
Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Tuliongea jana usiku.
Ehe, akasemaje?
Akasema nangoje huyu bibi yake aende nyumbani ndio anitumie fare niende na yeye anilentie nyumba mi nikae.
Oh, kwa hivyo ni kama mmekubaliana atakurentia nyumba.
Lakini mi sioni kaa ni ukweli, ndio nataka nisikize tu msimamo wake.